Asante sana Wakenya. Kwa majina ni Ronald Wanjala. Mimi kwanza kabisa, mimi huanza na salamu za Mama Millicent Omanga, kwa sababu huyo ndo women rep ya Nairobi. Hakuna women rep mwingine hapa Nairobi kama si Mama Millicent Omanga. Na kama hutaki ama Nairobi, kwa sababu huyo ndio atakuwa kiongozi wako 2027. Mimi nataka kuongelea mambo ya Narok on Sunday. Mimi nataka kusema hivi, sisi kama vijana, barabara zote katika taifa letu la Kenya zitakuwa zimefungwa, zinaelekea Narok, na hapo ndio uongozi ya taifa letu la Kenya iko. Naona watu wengine wanataka kututishia mara ati mkutano yetu ya Mombasa tumeahirisha. My friend, Mombasa tunakuja tukitoka Narok. Tukitoka Narok sisi tutakuja na Mombasa on Friday next week on 29 tutakuwa Narok na Mombasa, na hakuna mtu yeyote anaweza tukasia kuingia katika taifa letu la Kenya. Sisi ni wasaliwa wa hii Kenya, na sisi hatujakuja hapa by mistake. Mababa zetu wamesaliwa hapa, na hii ndio nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Mimi nataka kuambia viongozi wetu, Mheshimiwa Edwin Sifuna, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa James Akiri Orengo, Mheshimiwa Caleb Amisi, Mheshimiwa wote wenye wana support, sisi ndio Sifuna, ya kwamba msitishiwe uoga, muko na wananchi. Raila Amolo Odinga angekuwa muoga angefika mahali alikuwa. Na mimi nataka kuambia Sifuna, ukirudi nyuma, ukirudi nyuma, sisi kama vijana tuko na rungu kwa mkono, tutakutandika kwa matako rungu mbili ya uchungu sana. Sisi tuko tayari kutembea na wewe na usituachilie Kasongo tumeze, kwa sababu tumeona the spirit of leadership in you. Na mimi nimeona juzi hadi Winnie ameenda. Winnie, mimi nataka kukuambia hivi, wewe ni msichana ya Raila Amolo Odinga, lakini uko na ujinga mingi sana. Kwanza sisi tulikuwa tumekupenda for free. Mimi nilikuwa nimekupenda nikupigie kura yangu for free bila kukulipisha chochote, lakini sababu umeenda kutafuta kuwa the deputy party leader ya Oburu, ndugu ya baba yako, chama inataka kuwa ya familia ya Odinga. Sisi tunataka kusema hivi, Winnie, enda utafute bwana kwanza, uoleke, utulie. Oh, sorry, sorry. Hatuwezi kubali hadi sasa wewe bachelor mkubwa kama wewe unataka kutuongoza. Winnie, tafuta bwana uoleke. Huwezi kuwa na 36 years ama 40 years hauna hata mtoto. Na kiongozi wa broad based government ndiye anatembea kwa magari akisema watu wengine hawasalishwi. Sisi tunataka kusema hivi, Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu wewe unajua kusalisha, tafuta Winnie. Tafuta Winnie, kama hutamsalisha mtafutie mzee amsalishe, kwa sababu Winnie amefika, ako karibu kufika menopause, ana mtoto. So Winnie, wewe tafuta mtu anakusalisha. Hawezi kuwa ati unakuja kutuspy huku unapeleka maneno kwa Oburu, unajifanya hapo unafungia kasi ya ango yako nyumba ofisi, kumbe uko na yeye unataka kutupima akili hadi upeleke maneno huko. Winnie, wewe ni puppet. Winnie, kaa na ndugu ango yako Oburu, kaa na Oburu, usikuje kwa Linda Mwananchi. Wewe kaa kwa Linda Ground, wewe kaa kwa Linda Ground huko. Sisi tuache kwa Linda Mwananchi, tutapambana na hali yetu. Nasikia mnasema oh, Sifuna hana pesa. Wewe ndio uko na pesa ya kumfanyia hii campaign. Mimi nataka kuambia Uhuru Kenyatta, na kama una support Sifuna, pea yeye pesa afanye nayo campaign, kwa sababu kama Uhuru Kenyatta saa hii ile chai umekunywa asubuhi ni Uhuru Kenyatta. Kama hujakunywa Tuzo umekunywa Brookside. Kama hujakunywa Brookside umekunywa maziwa yote ya hii taifa letu la Kenya ni Uhuru Kenyatta. Inamaanisha Uhuru Kenyatta kuna pesa mingi kabisa. Uhuru Kenyatta support hao vijana. Uhuru Kenyatta tusukume Kasongo aende nyumbani. Na mimi nataka kuambia Sifuna kwa mkutano ya Mombasa, na kwanza tukianza na mkutano ya Narok, sisi tunataka kusema hivi, tuletee magari hapa, magari kama 10. Vijana wako tayari kwenda kwa hiyo mkutano ya Narok.
Tuko ready kwenda mkutano ya Mombasa. Na sisi tulisema hivi, mkileta goons tutakuja na magoons. Mkikuja na panga pia sisi tutakuwa na panga. Mkikuja na wembe pia sisi tutakuwa na wembe. Hatutaki mchezo. Sifuna, usirudi nyuma. Simama kangari kama mwanaume. Wewe ni mwanaume ulitahiriwa asubuhi na kisu. Mwanaume haogopangi. Mwanaume anaendanga mpaka mwisho. William Ruto bwana, wacha kututishia. Tumesikia jana kiongozi wetu akisema Mheshimiwa William Ruto, hata kama unaenda gym imemaliza mpaka nywele. Nimesikia jana Mheshimiwa Cleophas Malala akisema mpaka nikacheka kabisa. Kwa hivyo hii kwenda gym kama inaweza ng'oa mtu nywele, mimi siko tayari kwenda hiyo gym. Na sijui Mheshimiwa Cleophas Malala alichungulia aje akaona Mheshimiwa William Ruto nywele yake imeisha kwa kichwa. Sijui. Lakini mimi niliona kwa mheshimiwa, nimesikiza kwa Mheshimiwa Cleophas Malala jana wakiwa na viongozi wakikaribisha mama mchapakazi pale DCP headquarter, Mama Millicent Omanga, ya kwamba Mheshimiwa William Ruto sasa ana nywele kwa kichwa, sijui imeenda wapi. Mheshimiwa Cleophas Malala ndiye anaweza tuambia hiyo, kwa sababu yeye ndiye ametuambia hivyo jana kama kiongozi wetu. Na sisi tunataka kusema hivi, Sifuna, kwa mkutano ya Narok, sisi tunakupenda, tuletee magari hapa, tunaenda Narok. Sisi tutatembea Narok na hatutaogopa mtu yoyote. Hii nchi ni yetu. This country does not belong to one person. It belongs to everybody mwenye ako kwa hii nchi. Kama wewe ni mzaliwa wa hii nchi, mtu asikutishie uoga, mtu asikugusie umadharau ndogo ndogo. Sisi ni wazaliwa katika taifa letu la Kenya na lazima tupendane, na kama huwezi tuheshimu, pia sisi hatutakuheshimu bwana. Hatuwezi kukuheshimu kama wewe hutuheshimu. Heshimu viongozi wetu, pia sisi tukuheshimu, la sivyo tupatane mbele. 2027 vijana, haki yetu ni kung'oa William Samoei Ruto kwa uongozi. Asante sana.